Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana Elly Tech. Hatimaye Samsung Galaxy Unpacked event ilifanyika, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, na kikubwa ilikuwa ni uzinduzi wa vifaa vyao kwa mwaka huu wa 2023. Lakini kikubwa sisi leo tutaangalia upande wa simu pekee ambayo ni Samsung Galaxy S23 au Samsung Galaxy S23. Kama ilivyo kawaida kwenye matoleo mengine na hata ilivyo kawaida kwenye simu makampuni mengine kama Apple, hata Samsung S23 imetoka kwenye matoleo makuu matatu ambapo ni Samsung Galaxy S23, Samsung Galaxy S23 Plus na Samsung Galaxy S23 Ultra. Hivyo leo nimekuletea mambo 9 unaopaswa kuyafahamu kwa mara ya kwanza. Jambo la kwanza kabisa ni muonekano wa nje. Samsung wameweza kubadilisha muonekano wa nje kwenye Samsung Galaxy S23 na Samsung Galaxy S23 Plus, lakini kwenye upande wa Samsung Galaxy S23 Ultra inafanana vile vile na Samsung Galaxy S22 Ultra, lakini hii ni kwa upande wa nje pekee. Kwenye upande wa screen, muonekano wa nje, betri na hata ukubwa. Jambo la pili ni selfie camera. Samsung Galaxy S23 imeboreshwa kwenye upande wa processor, yani software, lakini imebadilishwa upande wa hardware. Tunakumbuka Samsung Galaxy S22 ilikuwa ina megapixel 40 kwa upande wa kamera mbele, lakini Samsung Galaxy S23 kwa upande wa mbele imewekewa kamera yenye megapixel 12. Pamoja na hivyo, bado picha ya Samsung Galaxy S23 inakuwa bora zaidi kuliko ya Galaxy S22. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu imebadilika megapixel tu, lakini processor imeongezwa, imeboreshwa zaidi. Tatu, storage, ubora wa storage yani memory. Tukiangalia kwa mfano Samsung Galaxy S23 yenye GB 128 inakuwa bora zaidi kuliko Samsung Galaxy S22 au nyingine zozote zenye hata GB 256. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu GB 128 za S23 zina uwezo wa kutoa na kuchukua taarifa au data au files kwa haraka zaidi kuliko GB 256 au GB 512 za simu nyingine zozote. 4. Speaker. Samsung Galaxy S23 imeboreshwa speaker kwa kuongezwa ukubwa wa sauti na bass. 5. Software. Samsung Galaxy S23 imekuja na One UI 5.1 na Android 13. Tunakumbuka Samsung Galaxy S22 ilikuwa na One UI ya 5.0. Lakini unaweza ukahisi kama ni update ndogo au unaweza ukaona kama maboresho ni madogo, lakini wameboresha baadhi ya vitu. Mfano kwenye voice assistant ya Samsung, nazungumzia Bixby, imepewa uwezo wa kujibu simu kwa kutuma message tu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba haipo kama awali. Awali ulikuwa ukinunua simu za Samsung una uhakika wa kupata update za miaka miwili mbele, lakini kwenye Samsung Galaxy S23 yenye Android 13 una uwezo wa kupata update kwa miaka 4 zaidi mbele. Kwa hivyo ukinunua S23 una uhakika wa kupata mpaka Android 17. Sita, muonekano part 2. Simu nyingi zinatofautiana muonekano wa nje, lakini ukiingia ndani unagundua zinafanana kila kitu. Lakini kwenye Samsung Galaxy S23 Ultra inafanana muonekano wa nje kila kitu na Samsung Galaxy S22, lakini kwa ndani hazifanani. Mbali na S23 Ultra, sasa wamebadilisha S23 Plain na S23 Plus kwa kuzipa muonekano tofauti kabisa. Kwa mfano S23 Plus na Plain zina mkunjo huku kwenye engo zake za pembeni. Saba, housing. Glasi za nyuma za Samsung Galaxy S23 hazitumii tena Gorilla Glass Victus Plus, lakini zinatumia Gorilla Glass Victus 2 ambao ni ngumu na imara zaidi. 8, kamera. Hii ni sehemu nyingine ambapo Samsung huwa wanachukua attention ya dunia nzima, hasa kwenye uwezo wa kuzoom. Ukizoom vitu tofauti tofauti, Samsung Galaxy S22 ya mwaka jana inaweza ikawa bora kwenye baadhi ya vitu, lakini ukizoom vitu vinavyotambulika, mfano watu, maandishi, majengo, S23 ni bora zaidi, maana imewekewa artificial intelligence, inaweza kutambua vitu hivyo na kuviboresha zaidi. Lakini kikubwa zaidi kwenye kamera ya Galaxy S23 ni megapixel 200, yani pixel milioni 200, inaweza kukusanya mwanga na kuboresha zaidi picha itakayopigwa kwenye eneo lisilo na mwanga wa kutosha au mwanga hafifu. Pia wameongezewa astronomical photography au astrophotography kwa kifupi. Pia imeboreshwa upande wa video recording. Kwa zamani ulikuwa unaweza kurekodi video ya 8K ikiwa kwenye frame rate ya 24 ambayo haipo smooth, lakini sasa ukirekodi 8K kwa Samsung Galaxy S23 utapata frame rate ya 30 ambayo ni smooth na nzuri zaidi. Kikubwa zaidi na cha mwisho ni processor. Kwa miaka 10 Samsung wamekuwa wakitumia processor za Snapdragon kwenye simu za US na India na processor zao za Exynos kwenye simu za Europe na Africa. Sasa kutokana na processor yao ya Exynos kuhitaji chaji nyingi, hivyo kufanya simu kuisha chaji haraka na bado kuwa slow, wameamua kuitupa rasmi. Sasa ukinunua S23 kokote duniani umewekewa processor mpya ya Snapdragon 8. Tena sio moja, ni chip mbili za Snapdragon 8, na hii inakufanya ununue S23 hata kama unayo S23 Ultra, kwani utaweza ukahisi kama hizi nyingine zipo slow sana. Na hii ni kwa mara ya kwanza simu kuwa na spidi kubwa na ajabu kwa kiasi hiki kutokana na chip mbili za Snapdragon 8. Karibu sana ELLY Tech. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi na video nyingine zitakazokuja siku za mbeleni. Bye bye.